Kuna kutokumtumia mchezaji lakini uko naye,
Yes.
Yeah.
na kuna kumwambia sasa, ile inaitwa marching order,
Ondoka.
Mm.
kwamba sasa hatukuhitaji hata kambini, yaani kwenye kundi hili hatukuhitaji. Unajua hivi ni vitu vili unajua hivi ni vitu vili tofauti, sijui kama
Maanake wewe ni samaki, unaweza kuwa samaki mmoja umeoza,
Yeah.
unanielewa.
usije ukaozesha na samaki nyingine.
Yes. Mm.
Sijui kama mnanielewa.
Yeah.
Kuna kumvumilia yuko ndani ya timu, lakini usimtumie kwenye mchezo,
Yes. Yeah.
Ndio, kama adhabu.
lakini kama adhabu. Na kuna kumpa marching order kwamba ondoka kabisa tusikuone. Sasa hili ni kosa kubwa, si kosa la kitoto.
Sio.
Kwa mujibu wa vyanzo vyangu, nijaribu kufuatilia sakata la Jonathan Sowah. Halijaanza leo, ni muda, kwa sababu Jonathan Sowah si mtu ambaye anafuatilia taarifa za klabu kwa haraka.
Okay.
Kwa maana gani? Taarifa ya klabu kwa maana gani? Klabu wanaweza kuelekea mazoezini labda asubuhi saa 2 kamili mazoezini.
Ndio.
Yeye anapata taarifa kwa kuchelewa au anakuja kwa kuchelewa. Sawa, hiyo ni ya kwanza. Na akija amechelewa mazoezini, anakuja amevaa kits tofauti na za wenzake. Let's say hii si ni timu.
Mm.
Tumekubaliana bana, sote tunavaa kits za machungwa, si ndio?
Yeah.
Yeye anakuja amevaa kama hivi Jokta.
Na zote unazo.
Zote zipo.
Yes.
Zote zipo.
Yani kila mchezaji amegawiwa.
Yes, kila mchezaji anazo.
Kwa hiyo utaratibu wa mwalimu anasema kila mchezaji sitaki aje na ndevu, ananyoa.
Yes.
Wako walimu wanafanya.
Kabisa.
Yes.
Na sitaki aje na nywele nyingi, sitaki.
Dread staki.
Na casual wear ni ile jezi yetu ya Simba ya blue,
Mm.
Ndio.
Yeah.
si ndio?
Ndio ya mazoezi leo.
Yani mnakubaliana.
Kabisa.
Sasa wewe unakuja na nyekundu, mwalimu amesema ya blue. Jana bahati mbaya, yaani kwenye hili la Simba ni bahati mbaya. Nilikuwa naongea na mmoja wachezaji magwiji nguli wa mpira katika nchi.
Na tulikubaliana leo uje naye hapa.
Sio Haruna Moshi Boban. Jana nilikuwa nyumbani kwa Sunday Manara Computer. Mmoja katika Watanzania walicheza mpira wa kutukuka. Alicheza Hercules ya Uholanzi. Netherlands pale.
Na huko ndiko ambako taarifa alizalika Haji Manara.
Sasa akiwa Hercules alikuwa na zile tabia za kibongo bongo.
Mm.
Mwalimu anasema meeting time, reporting time ya wachezaji wote klabuni tuwepo saa 2 asubuhi. Mfano au kwa mfano mchezo unacheza saa 10, tutafika pale saa 8. Yeye anachelewa 15 minutes,
Dakika 15.
dakika 15. Kwa wenzetu, naomba nisiseme wenzetu, wazungu sio wenzetu. Yaani kwenye timu ambazo zina utaratibu, muda wa dakika 15 ni mwingi mno.
Hicho robo saa kabisa hiyo.
Robo saa hiyo.
Robo saa.
Muda mrefu sana.
Mwishowe sasa captain kwa kumuona yule bwana ni mchezaji mzuri. Mechi ya kwanza tukaingia kwenye ligi ya Uholanzi. Hiyo timu imeshinda goli 4. Yeye kaingia kambani mara 3.
Kapiga hat-trick.
Akapiga hat-trick.
Babake Haji huyo.
Babake Haji. Sasa wanamuona ni mchezaji mzuri, lakini ule uswahili swahili ni mwingi.
Ni mwingi. Ukariakoo sana.
Captain akamfuata. Sema, my friend, where do you come from? Naturally. Maana hakutokea Dar es Salaam kwenda kule.
Ndio.
Basi akaambia Tanzania sana, no. Time is very important.
Yes.
Time
Ni kitu muhimu sana.
kitu muhimu sana. Kuanzia pale ananiambia, jana tunaongea naye mpaka muda wa futari niko pale kwake. Ananiambia kuanzia pale sikuchelewa tena na nilicheza kwa mafanikio makubwa.
Sawa. Kwa hiyo huenda Jonathan Sowah tatizo lake ni makuzi au alikotokea.
Yeah. Yes. Hata ile kujiona kwamba bila mimi, ndio nilikuwa nasema ile bila mimi.
Lakini tabia ya Sowah haijaanzia kwa Simba Sports.
Yeah.
Wakati yuko Singida Black Stars, kwanza nakumbuka wakati Medeama anacheza na Young Africa, si ndio?
Ndio.
Mm.
Kuna matukio alikuwa anaonyesha nje ya uwanja, si ndio?
Okay.
Yeah.
Alipokuja kucheza fanikiwa kucheza ligi ya Tanzania, akaonekana pia matatizo kama hayo yapo. Juzi kwenye mechi pale KMC alifanya vitendo, unajua kwenye vidole kuna alama za lugha chafu.
Yeah.
Yeah.
Alionyesha moja kati ya vidole vyenye lugha chafu kwenye mechi ya Simba na Singida Black Stars.
Ndio.
Yes.
Pale pale wakati yuko Singida.
Mm.
Afisa habari wa Simba kaulizwa, unamchukua huyu mtu Nidhamu yake mnaijua? Wakasema nidhamu atatumia nani? Ya Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin Selemba.
Selem.
Nidhamu?
Atatumia Mzamiru Yassin. Yaani wao
Nidhamu.
Wanachotaka ni kipaji, nidhamu.
wanataka uwezo wake, ila nidhamu atatumia Mzamiru Yassin Selemba. Kubaliana pale kwamba Jonathan Sowah ana kipaji
Yeah.
Yeah.
lakini nidhamu hana. Ndio tafsiri ya Ahmed Ali kwamba of course ni mchezaji mzuri lakini hana nidhamu, ila nidhamu ataikuta kambini kwa wachezaji kina Mzamiru.
Yes.
Sasa Mzamiru hayupo, yuko TRA. Kwa pengine wa kumfundisha nidhamu hayupo.
Unajua nani Peter, ndio maana nakwambia siku zote timu ya mpira haiwezi kukamilika kwa benchi ya ufundi na wachezaji peke yake, haiwezi kwa klabu.
Sawa, lakini Kaduguda, kudili na wachezaji ambao hawana nidhamu Simba Sports sio mara ya kwanza. Yaani Simba Sowah, sitaki kuamini kwamba Jonathan Sowah ndio mchezaji wa kwanza ambaye amekuja Simba Sports ambaye hana nidhamu.
Ndio.
Simba Sports haikuwa na Bernard Morrison ambao Young Africa ni kama walimshindwa kabisa kutokana na nidhamu yake.
Ndio.
Lakini Simba Sports alionekana kuwa na furaha pale, si ndio?
Yeah.
Licha kwamba nakumbuka kwenye mechi moja ya fainali FA, tena wewe ulikuwepo Kigoma.
Ndio.
Simba akapata ushindi akavua bukta yake.
Lakini mimi nikamfuata.
Wewe ulimfuata.
Nikamwambia, what are you doing now? Huh? Ukifika furaha imezidi. Too much of anything, nikamwambia. Too much of anything is harmful. Umenielewa?
Wanasema too much is harmful.
Too much of anything is harmful.
Too much of anything
Yaani furaha ikizidi sana ni shida. Umasikini ukizidi sana ni tatizo.
Ni tatizo.
Kila kitu kinatakiwa kiwe kiasi.
Utajiri ukiwa mkubwa sana
Ni tatizo. Na umasikini ukiwa mkubwa mno ukafikia ufukara ni shida.
Changamoto.
Umenielewa? Kwa hiyo by that time na kwa maneno yangu yale nikiwa pale, akaenda akavaa nguo. Yaani inatakiwa kuwe
Na ile bukta alivaa kichwani.
na regulator. Umeona?
Kwa hiyo kwa maana hiyo mlifanikiwa vipi nyie wakati ule kudili na wachezaji wenye nidhamu ambao hawana nidhamu?
Sasa ndio nakwambia unakuwa kuna manager kwanza kwenye timu. Huyu meneja lazima awe makini, awajue wachezaji wake wote.
Patrick Rweyemamu si ndio meneja wa Simba?
Yes.
Eh?
Patrick Rweyemamu.
Najua vizuri. Lakini je, si ndio nakwambia unampa ushirikiano gani?
Na Rweyemamu umemwacha pale Simba Sports.
Nimemwacha. Na ni meneja wangu muda mrefu.
Na anawajua wachezaji wengi sana. Na anajua kudili nao wachezaji wa aina yote.
Wengi sana. Na wakati sisi tuko pale na Mzee Dalali ndio tumeanzisha hii kina timu ya watoto kina Mkude, Chanongo, Ajibu, ndio maana yake Ndemla, umeona?
Ndio umewapandisha wale vijana wale.
Na meneja wao alikuwa Rweyemamu na kocha wao Matola. Umeona? Sasa kuna aina, yani kuna utaratibu mzuri tu wa kuweza kudhibiti nidhamu ya mtu.
Sawa, tutoke hapa kwenye nidhamu. Tuje sasa kwa Sowah kuelekea dabi Kaduguda. Wewe umedili na wachezaji wengi wenye tabia tofauti tofauti ikiwa Simba.
Ndio.
Na kutumia kwa sababu ya historia na experience ambayo umepita na kuiongoza klabu ya Simba.
Sawa.
Si mara ya kwanza nimewahi kusikia taarifa za Haruna Moshi Boban amewahi kutokuwa na nidhamu na ni mchezaji mzuri sana.
Yes.
Yaani wote wanamuhusudu, yani viongozi wanamkubali lakini mchezaji hana nidhamu.
Fundi. Fundi.
Mlikuwa mnaweza kudili naye vipi kuelekea dabi?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekwambia hivi, yani narudia. Mimi unajua sipendi kuonekana kule Simba na wakwaza watu. Hilo sipendi kwa sababu juzi
Ndio hatuzungumzii Simba, tunazungumzia sport kupitia Sport Center kama reference.
lakini si ndio, lakini kwa mfano mimi nimekaa na Haruna, nimekaa na Shabani Kisiga, nimekaa na Taifa Stars, nimekaa na goalkeeper mmoja alikuwa anaitwa Nombo.
Ndio Malone.
Nani na kulikuwa na goalkeeper fulani anaitwa, tulikuwa naye Nairobi.
Someone.
Sasa hiyo miaka ya zamani Kaduguda.
Na tunakuja watukutu wa kwanza leo.
Kevin hajai kuwa mtukutu.
Kevin Mwagama?
Kevin Yondan hajai kuwa mtukutu.
Hapana. Hapana, kulikuwa na goalkeeper mmoja wa Nyoso.
Nyoso.
Nyoso alikuwa muhuni tu uwanjani. Ila kwenye kambi hana shida.
Kwa hiyo kuna wachezaji wahuni uwanjani lakini kambini hana matatizo.
Uhuni wenye faida lakini. Kama vile Haruna.
Na wewe unapenda uhuni wenye faida.
Unawaletea matokeo. Kwa mfano Haruna walicheza siku moja na Okwi.
Haruna Moshi.
Haruna Moshi Bobani huyu. Walicheza na Okwi.
Okwi yuko vizuri na Haruna yuko vizuri.
Amos Ting.
Kwa hiyo Okwi yeye Haruna namuona kabisa Okwi pale alipo lazima ataweka mpira kwenye kamba. Anakwenda mara mbili mara tatu hauweki kwenye kamba. Haruna kaenda kamtandika kibao.
Uwanjani.
Pumbavu, kwa nini ufungi?
Na yeye mkafurahia.
Tukafurahi sasa kwa unakwenda mpaka watu wananyanyuka kabisa, wanajua hiyo iko ndani ya kamba, wewe ufungi. Hakuna shida. Hiki.
Akamchapa kibao cha.
Akapepesuka. Kwa nini ufungi?
Sasa hiyo si unapigwa kadi hiyo.
Sawa, amekerwa ile ataamua kwani
Hiyo alistahili kupewa kadi nyekundu atoke nje. Ni scenario kama ambayo
hakumuona refa.
ilimtokea Gueye yule wa Everton, yule mchezaji wa Senegal, timu ya taifa ya Senegal alikuwa anacheza Everton. Kuna alimpiga mchezaji mwenzake baada ya kufanya makosa kiwanjani.
Ndio.
Na hata Juma Kaseshe kumpiga mtu konzi pale.
Ndio. Sisi
Lakini kule wewe alipewa red card akatoka nje.
hata huyu Haruna angeonekana na refa, hiyo ni red card.
Yeah.
Haijalishi umempiga mwenzako, sio mpinzani.
Mwenzako. Kwa hiyo Jonathan Sowah hana mtu wa kumtandika mabao vibao mle uwanjani.
Kuna watu yani mmetengeneza move nzuri. Hii unaiona kabisa ile mara moja bahati mbaya. Mara ya pili tena bahati mbaya. Mara ya tatu bana. Hapa kuna hapa cha hivi.
Alimpiga kibao cha aina gani? Cha hivi au cha hivi? Kwa alimziba, sio kumzabua. Okay. Bana, hii ni Sports Center ya Jovajire TV Tanzania na tunazungumzia taarifa za michezo. Bana, nidhamu ya Sowah ni gumzo. Sijui kama tutapata nafasi ya kuweza kuipata hii insert, anatufanyia vizuri editor Swaga Junior.
Mtani nataka kuongeza kitu hapa.
Yes, wakati kama Swaga atakuwa amekamilisha hili, tunataka tuone ripoti inazungumza nini ya Jonathan Sowah.
Si tumemchukua mtu atusaidie Simba.
Sawa, Joktani, hii ina faida gani sasa au ina hasara?
Alafu unakuwa tena sio msaada.
Kwa sababu kuelekea dabi mnampanish mchezaji, anakuja peke yake, then muda huo huo anaenda live TikTok.
Ha?
That's why I said.
Alikwenda kwani TikTok unakwenda wewe au anakuchukua wewe?
Yeye mwenyewe na licha ya kwenda TikTok alisema kauli moja.
Basi huyo hafai.
Hakwenda TikTok tu labda akakaa akafanyaje. Alisema kauli moja,
Alikuwa live kwenye mitandao ya kijamii unaitwa TikTok.
akasema shida sio yeye. Yeye yuko tayari kucheza muda wote.
Shida ni
Shida ni viongozi na kocha.
Shida ni
Alisema kwenye TikTok live.
alisema live.
Unaona? Hakwenda bure tu.
Lakini Joktan, ukienda kwa Simba Sports, wakati Che Malone anaondoka alisema shida ni viongozi na management.
Viongozi.
Yeah.
So tena anasema hili hili.
Hata Dimitar Pantev.
Hadi Media alisema pia hili.
Lakini nimekwambia Pant, kila siku nasema hapa. Klabu yoyote na timu yoyote nzuri haiwezi kukamilika kwa benchi la ufundi na wachezaji. Haiwezekani.
Yeah.
Sawa.
Hiyo sio timu.
Muda wetu si rafiki sana Kaduguda.
Lakini Peter,
Viongozi wana role.
Naam, kwa kumalizia.
hicho nisipokizungumza nadhani nitakuwa ninawakosea watu wengi sana.
Sawa.
Sawa, tupe vitu, tupe vitu.
Unajua ukiachana na nidhamu mbovu ya Jonathan Sowah ambao tunaishuhudia, bado mimi msimamo wangu utakuwa kwamba katika klabu zetu hizi kubwa tunahitaji kuwa na watu wa saikolojia katika klabu, kwa sababu wachezaji wengi watapata msaada wa namna ya kuhandle situation katika uwanja.
Yeah.
Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wachezaji, kwa sababu chukua mfano katika michezo ya jana ambayo imechezwa. Ukija katika mchezo wa Yanga dhidi ya JKT, unaona kuna tukio ambalo amelifanya Ibrahim Bacca, mchezaji ambaye ametoka katika adhabu, lakini kuna tukio ambalo amelifanya la kutaka kumpiga mchezaji wa timu pinzani, jambo ambalo sio la kiungwana kabisa katika football.
Wa JKT.
Sasa unaona ni matukio ambayo yanajirudia kwa mchezaji, sio moja kwa moja. Huyu mchezaji anatakiwa apate msaada wa kisaikolojia kwamba wewe inawezekana nje ya mpira ni afisa wa jeshi, sio? Lakini ukiwa ndani sio afisa, wewe ni mchezaji, kuna namna ya kucontrol, sio?
Hisia zako.
Yes. Lakini pia achana na hilo tukio la Ibrahim Bacca, njoo kwa tukio la Selemani Mwalimu katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Jiji.
Baada ya mchezo kuwa mgumu, Selemani Mwalimu anarusha kiwiko, sio? Ni matukio ambayo kama wachezaji hawatapata msaada wa kisaikolojia yatakuwa yanajirudia na yataasili Simba Sports Club, yataasili Yanga, lakini pia yatamwasili mchezaji mwenyewe. Kwa mfano, kamati ya masaa 72 itaenda kukaa, Then kile kiwiko ambacho amekirusha Selemani Mwalimu, it means kwamba kuna mechi 5 atazikosa, sio? Wakifuata kanuni na sheria.
Na Jonathan Sowah hapo watakuwa kama watakubaliana nini? Kwa atabaki steka ni Mwanengo, nani? Mwamengo.
Mwangosi.
Mwangosi.
Mwangosi, yes. Kwa hiyo moja kwa moja inamwasili Selemani Mwalimu kwa sababu Selemani Mwalimu amekuwa katika kiwango kizuri kwa nyakati za hivi karibuni, magoli 4 katika mechi 4 ambazo amecheza hizi za nyuma, achana na hii ambayo hajafunga katika mchezo wa siku ya jana, sio? Kwa kuna namna ambavyo wachezaji wanapaswa kupata huo msaada wa kisaikolojia ili kuwafanya wawe bora pasipo kuasili performance zao uwanjani.
Na mtani, ndio maana nakwambia hivi, mpira pamoja na hivyo vitu vinne, kimojawapo ni nini? Psychology.
Sawa.